Jamani, wenye pesa mna enjoy. Cheupe Dawa nakwambia tena mna enjoy. Jamani, mimi nimejisikia kama kuchanganyikiwa. Yaani hapa najisikia kama kupaa, kama kuelekea sijui wapi, yaani najisikia kama niko peponi. Au pepo yenyewe ndo hii. Unajua tokea nifike huku mjini mimi sijawahi kwenda bichi. Ndugu yangu, mateso yalivyokuwa makali, kazi nyingi, nakwambia umaskini nao unaniandama, nakwambia nsi nazo zinanifuata, basi tafrani. Lakini hapo umenileta, kiukweli niseme tu mimi nimefurahia. Cheupe Dawa, bosi wangu mwenyewe. Mungu akutunze, akuweke, akujengee kijumba chako mbinguni. Yaani wakati mimi nachomwa nabeba dhambi zako, wewe umekaa umekunja nne.
Kiukweli hata sio pesa za hivyo. Hata wewe pia unaweza ukaja na kuenjoy. Ni wewe tu kuweza kujipangia kabajeti kadogo na kujipa nafasi ya kuja kutembea hata mara moja. Sikiliza nikwambie Mohana, kazi zipo na ukiendekeza kazi, maana yake ni kwamba hautopata muda wa kwako wewe binafsi. Unafanya kazi lakini ili uwe nani? Uwe na maisha mazuri. Sio unafanya kazi ili tena ikutese. Kama unafanya kazi inakutesa, maana yake hiyo sio kazi. Hayo ni mateso sasa.
Cheupe Dawa ndugu yangu, pesa nyingi. Yaani hapa nikwambie, yaani huku sijalipa kodi. Huku sijaambiwa kwamba mama amemeza shoka. Huku baba anatapika panga. Sasa nitafanyaje ndugu yangu? Pesa hiyo hiyo ninayopata. Na kazi yangu naijua mimi. Nafanya kazi baa. Yaani huku mara natukana na wateja, huku mara nashikwa na wateja. Yaani basi tafrani. Nakwambia tena hela inapatikana lakini jasho, machozi na damu. Yaani ni vilio vya huku na kule. Cheupe Dawa wewe babako ana pesa. Yaani we anko ana pesa kama nini yani?
Ana, kama upati pesa naweza nikaongea na baba. Baba akaweza kukupatia nafasi katika ile kampuni, akakupatia kazi ambayo itakusaidia wewe kuzalisha kitu chochote. Ana, sikiliza nikwambie, naweza kuongea na baba pale ofisini kuna kazi nyingi, na akakupatia kazi yoyote ambayo itakusaidia wewe. Lengo kubwa ni wewe uweze kusaidika, kwa sababu yule si shangazi yako, maana yake wewe si ndugu wa baba pia, eh? We niambie, unataka kazi pale ofisini kwa baba?
Sasa mimi nitafanya kazi gani jamani? Sikiliza nikwambie, daftari lenyewe kuandika nilikuwa sijui. Nageuza juu chini. Yaani ukiangalia mwandiko wangu jamani, utasema bata vile anatarua tarua. Bata anatembea na hara. Nakwambia tena, mimi shule masholo mageni, mimi kusoma sijasoma sana. Mambo ya ofisini hayo yanawafaa nyinyi. Sasa mimi nitaenda kufanya nini pale? Hivyo unataka babako aanze kuja kunitoa mdima? Yaani heshima kidogo tuliyokuwa nayo, yaani unataka tena niivunje? Ah wewe, Cheupe Dawa, hapo hapana. Ndugu yangu hapo hapana.
Sio lazima kufanya kazi ofisini, unaweza kufanya kazi nyingine, eh? Unaweza hata kufanya usafi, ukapika chai, ukawa unawakarimu wageni. Wewe si unaweza kuongea? Mi nadhani tena watakupenda sana, eh? Na utakuwa unajifunza, nitakufundisha vitu mbalimbali, utakuwa unaweza. Na mwisho wa siku kinachoangaliwa ni ule utaalamu uliokuwa nao na sio taaluma uliokuwa nayo.
Cheupe Dawa, mimi nashukuru. Lakini mimi naona ngoja kwanza nikaongee na kaka yangu Nestori tuweze kukaa na kupanga mipango mikakati. Ndugu yangu, nisije nikaja nikaharibu kibarua bure. Kijiji kikaniita. Kijijini mimi sirudi. Hivi wewe Faridi umechanganyikiwa. Sasa kwa nini umevaa nguo yangu? Hiyo nguo huoni kwamba ni ya kwangu?
Nguo ya kwako? Nguo ya kwako imeandikwa wapi? Kuna mahali pameandikwa Zuhura katika hii nguo? Sikiliza nikwambie. Kwanza mimi nimekuta kitanda kimeloa. Ni nani ambaye amekujoa pale kitandani? Wewe mwanamke umeanza kukojoa kitandani. Unataka kuharibu magodoro wewe. Eh? Yale magodoro ni magodoro ya gharama. Magodoro tumelalia tokea watoto wetu wakiwa wachanga wadogo. Mpaka sasa hivi, enzi hizo nikiwa na pesa. Wewe unaniona sina pesa sasa hivi alafu unakuja kukojoa kitandani kweli? Eh? Tena mkojo wa mtu mzima unavyonuka.
Hivi unajua Faridi unanikosea adabu. Aliyekuwa amelala kwenye hicho kitanda ni mimi, ni wewe. Kwa hiyo aliyekojoa ni nani kama sio wewe? Faridi, hebu kuwa mtu mzima. Unalewa pombe mpaka unashindwa kujitambua. Unafanya kila kitu hapo kitandani ukishalewa pombe. Sijui unakunywa pombe gani? Unakunywa pombe za aina gani? Mataputapu, ukiamka unanuka vibaya. Eti na umeanza na kukojoa kitandani. Hata watoto wako wenyewe walikuwa wakojoe kitandani, lakini wewe yani ni Faridi, yani umekuwa kama mzigo katika maisha yangu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi nilikuja nimelewa mpaka sijitambui? Ni nani ambaye alinirudisha hapa nyumbani? Kama nilikuwa nimelewa mpaka sijitambui, niliwezaje kurudi nyumbani mpaka kufika hapa? Zuhura, nafikiri kuna kitu ambacho unachokifanya wewe sio cha kawaida.
Kwa sababu huko nyuma mimi nilikuwa siwezi kuja nyumbani bila kujitambua, kwa sababu hata jana katika suruali yangu kuna pesa ambazo nilikuwa nazo, lakini sina hizo pesa. Zimeenda wapi? Zimeenda wapi? Alafu swala la ukojozi wa kitandani, ina maana ni litakuwa limetokea tu hivi?
Wewe unauliza kuhusiana na pesa wakati hata shati ukuja nayo. Ulikuja na shati wewe? Sijui hata ulipoitolea ni wapi. Ulikuja unatembea peku, umevaa tu suruali, ndo kitu ulichokuwa nacho. Tena suruali mifuko iko huko inaangalia huko nje, na kama sio mtu kuweza kukusaidia ukafika nyumbani, sidhani kama hata ungeweza kufika nyumbani. Hivi wewe ni lini utajitambua sasa umeshakuwa mtu mzima? Ni lini utaachana na hizi pombe? Kwa nini unapenda kunitia aibu kila wakati? Yaani kila ninapopita niweze kunyoshoa vidole?
Pombe ndo maisha yangu. Bila kunywa pombe katika haya maisha huwezi kusonga mbele. Pombe inanipa furaha na pombe ni mwanamke wangu. Hapo kwenye kukojoa nitakufikiria, lakini kupoteza akili, mbona mwanzoni nilikuwa sipoteze akili? Kitu gani hichi ambacho kinatawala katika maisha yangu mpaka kinanifanya nipoteze akili?
Yaani kiukweli mamjomba, maisha yangu yamemwagika tu hivyo. Yamemwagika. Hebu nitizame mamjomba. Yaani Mansuni niko na tapatapa, sina mbele wala nyuma. Hivi ni kweli? Yaani mimi nitaendelea na maisha ya hivi? Mamjomba, hebu ongea na Ana. Aniachie Robert. Aniachie tu Robert aweze kunioa mimi. Unajua Ana bado ni mdogo, anaweza kupata mwanaume mwingine. Mamjomba jamani, huyo Robert alikuwa ni wa kwangu. Ameungana na moyo wangu. Hebu nisikilize Mansuni. Unajua sitaki kuongea kama mtu ambaye atakukosea adabu, japo wewe ni binti mdogo. Lakini unapokuja hapa kwangu, kila wakati unakuja na vitu ambavyo vinaniuzi katika moyo wangu. Mimi nadhani wewe umechanganyikiwa katika akili yako. Ulichotakiwa ni wewe kukaa na kupumzika na kuachana na masuala ya kuwaza kuwaza kuolewa. Unachokimbilia ni kitu gani? Eti wakati wa Mungu utakapofika ndipo utakapokuwa wakati sahihi. Wacha kukimbilia wanaume wasiokutaka. Mamjomba, nimekuja kuongea na wewe kwa sababu wewe uko karibu sana na mwanao. Unaweza kuongea naye na akakusikia. Yaani unaniona mimi kama nimechanganyikiwa? Jamani mamjomba, hebu nitizame mimi. Niliachwa katika ndoa yangu. Yaani niliaibika mtaa mzima wote. Walikuwa wananikodolea macho na kuweza kuongea maneno mabaya dhidi yangu. Sasa nataka niufunge mtaa waweze kunyamaza. Najua tu ukimwambia Robert kwamba aweze kunioa mimi, yuko tayari, anakusikiliza. Mamjomba, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako wewe. Upweke niliokuwa nao nadhani kabisa ni kama mti ambao unakatika. Hivi Mansuni, unatambua kweli kitu unachokizungumza? Unajielewa kweli? Hebu nenda kazungumze na mama yako hayo maneno, kwa sababu hayo maneno unayoniambia mimi siwezi kukusaidia kitu chochote. Na Robert sio mtoto mdogo, wala sio toi useme kwamba utalisogeza kulipeleka huku kulipeleka kule. Ingekuwa Robert anakupenda kwa moyo wake wote, angekuwepo na wewe, lakini Robert sio wa kwako. Utakaa hapo na kujiumiza bure. Robert ana maisha yake. Hebu na wewe pambana na maisha yako. Yaani Robert asiponioa, hiyo ndoa ya Ana haitotokea. Nakwambia tena mamjomba, weka hilo katika akili yako. Nimekuja kwa upendo kukueleza mawazo ambayo niliyokuwa nayo, lakini wewe unanigeuka. Kabla sijakufukuza, naomba uamke na uondoke mwenyewe, kwa sababu wewe unahitaji kwenda kumuona daktari na wala hata sio ndoa.
Kwa kweli Margaret, nafurahi namna ambavyo ulivyomrezi binti yangu. Umerezi binti ambaye ana akili na anajua ni kitu gani ambacho anachokitaka. Unajua, kwa mwanzoni uliponiambia kwamba mimi na wewe tuna mtoto, nilikuwa nafikiria ni namna gani ya kuweza kuishi naye. Nilijua labda angenipa changamoto, nilijua labda tungeweza kusumbuana, lakini ni mtoto ambaye anajitambua na kuelewa ni kitu gani ambacho anachokitaka katika maisha. Hiyo kwa kweli niseme na kushukuru sana kwa kuweza kunikuzia mtoto wangu.
Frank, unanijua mimi mama yake. Siwezi kumkuza mtoto wangu katika maadili ambayo mimi mwenyewe sitaki aweze kuja kuyaishi. Kuna leo na kesho, Frank. Labda sipo katika hii dunia. Ataishije Cindy huku duniani kama nikimkuza vibaya? Kwa hiyo nilikuwa nazingatia sana katika makuzi, lakini pia nilikuwa nakuomba, sio kwamba nataka mkagombane, hapana, lakini ni ombi, naomba uzungumze na mke wako, aache kumgombeza mtoto kila anapokutana naye.
Amheshimu tu kama mwanaye.
Ina maana unataka kuniambia kwamba Sia anamgombeza Cindy na Cindy hajaniambia kitu chochote? I think Cindy alitakiwa aniambie kwanza mimi baba yake ili niweze kujua namna gani ya kuweza kuongea na Sia. Unajua Sia anavuka mipaka sasa. Anawezaje kufanya jambo kama hilo? Na itabidi nimuongee na Cindy, asiogope kuniambia mimi, aniambie kila kitu kinachotokea, kwa sababu mimi ni baba yake na hakuna mtu mwingine ambaye atasimama kidete kwa ajili yake zaidi ya mimi baba yake.
Nakuelewa Frenki, lakini tambua mwanao hapendi maugomvi. Kwa hiyo labda anaogopa ugomvi baina yako wewe na mkeo. Naelewa yule ni mke wako na naelewa mipaka yangu kwako, lakini mimi nimekuja kukuambia tu uongee naye kistaarabu. Amwache mtoto, hajaja pale kuchukua kila kitu cha maisha yake. Amekuja pale aweze kuijua familia yake hiyo nyingine ambayo ni wewe pamoja na wanao na yeye pia. Kwa hiyo tafadhali, naomba mwanangu anapokuwa pale aweze kuishi kwa amani. Zungumza na mkeo, mwekee mipaka.
Sawa Mama Cindy, nimekuelewa na nitalifanyia kazi, then nitakupatia feedback.
Basi mimi niseme nashukuru sana. Iwapo utalifanyia hilo kazi, basi moyo wangu utakuwa mweupe. Hata Cindy anavyoendelea kukaa huko, nitaona yuko sehemu salama. Hivi anti, ni nini kinaendelea pale nyumbani? Unajua kuna kitu kama sielewi eh? Naona kabisa Rian na mama kuna michezo ambayo anaicheza ambayo ni michezo hatari sana, ambayo dadi akija kujua itakuwa ni big deal, kwa sababu dadi hapendi mtu ambaye anamwongopea. Unajua huku kuumia kwa Rian, sikatai kwamba anaweza kuwa ameumia, lakini nafikiri ameexaggerate, amezidisha. Lile bandage analovaa ni kubwa, haliendani na ugonjwa aliokuwa nao.
Mimi nadhani hata Rian sio wa kumlaumu. Wa kumlaumu ni mama yako. Kwa sababu kama mama yako mwenyewe anamuencourage afanye vituko, unategemea Rian atafanya nini? Mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Na mama yako ukijaribu kumwambia anaona kama wewe ni adui yake. Lakini mazingira anayomtengenezea Rian yatakuja kuwa ni mazingira magumu sana kwa Rian kuweza kuishi na mtu yoyote hata katika utu uzima wake. Sasa kama atakuwa anakuwa kwenye misingi ya namna hiyo, unategemea atakuja kuwa ni mtu wa namna gani? Eh?
Hicho unachokisema anti, mimi nakielewa, nakielewa vizuri kabisa, na kiukweli naona kabisa Rian huko anakoelekea atakuja kuwa ni msichana wa ajabu sana. Sio atakuja, ameshakuwa ni msichana wa ajabu. Alafu nafikiri wao wamepanga kumpressurize dad aweze kumpa Rian kitu anachokitaka. Nafikiri pia dad kumpa Cindy gari, Rian hana chochote, hiyo inaweza kuwa ni changamoto, yaani lazima italeta mtafaruku.
Ni kweli kaka alitakiwa pia aliangalia hilo. Wale ni watoto wawili wa kike. Rian amekuwa pale kila wakati. Sikatai. Cindy maadili yake ni ya tofauti. Mama yake anaonekana kwamba amemraise vizuri. Sisemi kwamba mama yako amewakuza vibaya. Hapana. Mbona wewe Robert ni wa tofauti? Lakini nasema kuna utofauti kati ya Rian na Cindy. Cindy anaenda kazini, kwa hiyo kupewa gari ni sawa. Lakini pia hicho kuwa sawa kwa sababu hata Rian amekuwa akitamani gari kwa muda mrefu. Na nilifikiria kuongea hilo na kaka.
Yawezekana ndio maana wanafanya hivyo viroja. Anti, mi naona hebu ongea na dadi. Ukishaongea na dadi utanipa feedback amesemaje, na mimi naweza nikajazia labda maneno ili tuweze kujua tunafanyaje, kwa sababu huku tunakokwenda tusije tukawa badala ya kutengeneza relationship nzima nzuri ya familia tukawa tunasambaratisha familia, tunajenga uadui ambao utakuja kusababisha matatizo katika familia yetu.
Ni kweli hilo unalolisema, na huku tunakoelekea nadhani hakutokuwa kuzuri. Inabidi tulizuie hilo kabla.
Hebu nikuulize wewe mkosi, umekuja hapa kufanya nini? Nani aliyekuita hapa? Umekaa na Flora ukamdanganya mtoto wangu, mchawi mshirikina mkubwa wewe, ukachukua hati za hii nyumba. Unafikiri kwamba unaweza kuwa mmiliki halali wa hii nyumba? Baba yako alikukabidhi wewe hizo hati eh? Hivi nikuulize wewe, nilikuwa nakutafuta sana, lakini leo hatimaye umekuja mwenyewe. Hebu nipatie hati zangu. Umesikia wewe nguchiro mdogo, pumbavu kabisa, mtoto wa mikosi.
Unajua kila wakati umekuwa ukinitukana na nikawa na nyamaza kimya. Lakini leo nakwambia kwamba mimi sio huyu nguchiro mdogo, wala mimi sina laana wala mikosi. Hiyo mikosi unayo wewe. Hivi nikuulize Mama Beti, najua hujawahi kunipenda hata siku moja, lakini wewe umekuwa ni changamoto katika maisha yangu.
Uliniulia baba yangu, ulimkuta baba yangu tukiwa tunaishi kwa furaha, lakini wewe ulipoingia tu katika familia yetu ulitawanya kila kitu, na leo hii unataka hati. Huwezi kupata hati. Ni bora niuze hii nyumba kuliko nikupatia hati.
Unafikiri unaweza kuninyanyulia sauti wewe mtoto mdogo? Wewe ndubwi, unafikiri unaweza kuninyanyulia sauti? Wewe ni nani? Yaani unanitishia uuze nyumba kwa mamlaka ya nani? Hebu jaribu kuuza kama uone kama itauzika. Nilimuua baba yako. Baba yako alikuwa mlevi mbwa. Alikuwa anakuja nyumbani anatukana matusi makubwa. Ulikuwa umekaa hapo, ulikuwa unafanya kitu gani? Ulikuwa unaishi na furaha gani na baba yako? Pumbavu mkubwa wewe. Wewe ni mtoto wa laana tu. Hata useme kitu gani. Pumbavu.
Nilikuheshimu kama mama yangu, lakini hakuna kitu chochote ambacho ulichokifanya zaidi ya kuninyanyasa mimi. Sasa nisikilize nikwambie, utakapoendelea na tabia yako hii hapa nyumbani utaama, na ninakupa tu mwezi mmoja uweze kutafuta nyumba nyingine kuweza kukaa, kwa sababu hii nyumba kwa sasa iko mikononi mwangu na nimesoma kila kitu babangu aliniachia mimi. Kwa hiyo hiyo jeuri yako utatafuta mtu wa kwenda kumpatia, sio mimi tena. Nitaiuza na kuamua ni nini ambacho nitakachofanya na hela nitakazozipata.
Eti unasema utauza? Kwa nini uuze? Baba yako alisema hii nyumba isiuzwe, na iwapo itakapouzwa, mtu atakayeuza hatokaa muda mrefu huko duniani.
Sasa kwa taarifa yako, mimi nitaiuza, nione kama nitakaa ama sitokaa. Nimekupa mwezi mmoja, mwezi mmoja wa kukaa hapa ni mwingi sana na ni mdogo sana. Fanya uame uondoke, hatuna undugu na wewe.
Naona Latfa mdogo wangu leo umeamua kuja kunitembelea ofisini. Ha? Kuona namna ambavyo tuna operate hapa ofisini. Lakini pia hebu fikiria lile wazo langu ambalo nilikwambia achana na maisha ya kurudi huko Ulaya. Kwa sasa tu focus katika biashara. Tuweze kuikuza zaidi hii biashara yetu ambayo tuliachiwa na wazazi wetu. Eti dadangu. Kwa sababu hapa mimi naona wewe unanitumia tu katika kufanya kazi. Na wewe uko wapi? Uko Ulaya. Ulikuwa mdogo wakati naendesha hivi vyote. Lakini sasa hivi wewe ni mtu mzima.
Unajua kaka, nilikuwa najaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo nitakavyopoteza pindi nitakapokuwepo hapa, lakini hata mimi naona nafikia decision ya kwamba ni bora nibaki hapa na kufanya kazi hapa kaka. Lakini hilo sio lililonileta, hilo tutazungumza kwa wakati mwingine, na mimi mwenyewe nitakwambia ni wakati gani ambapo nitajoin pamoja na wewe ili kuweza kuendeleza hii kampuni. Lakini kwa sasa kilichonileta kaka, unaona kweli umefanya kitu sahihi kumpatia Cindy gari wakati mwanao Rian yuko pale kila wakati na hujawahi kumpa hiyo gari hata kuendesha.
Kwa nini unasema hivyo dada yangu? Cindy anakuja ofisini, anafanya kazi na anajua namna ya kudrive. Mamake alimfundisha. Lakini Rian hajui how to drive. Maybe aende driving school and then nimfikirie. Kwa sababu hata ukimpatia hiyo gari, hakuna mahali pa muhimu ambapo ataenda napo. Zaidi sana ataenda kukusanya marafiki zake wa hovyo huko. Waende wakanywe mapombe na baadaye aje hata apate ajali. Nitakuwa nimefanya kitu gani? Ndio maana sikumwamini Rian katika kumpa gari.
Mimi nakuelewa kaka yangu, lakini huoni kama unaleta mpasuko katika familia? Cindy amekuja juzi, ni kweli anafanya kazi. Umempatia gari kwa sababu anajua kuendesha na pia anakuja ofisini. Rian yuko nyumbani. Ili kumweka karibu yule mtoto wako aweze kujua vitu ambavyo anavyovifanya pia sio sahihi, usimpe mtoto huyu kitu na huyu ukamnyima. Badala ya kutengeneza familia ambayo iliyokuwa bora na inayoelewana, maana yake ni kwamba familia yako utatengeneza mipasuko wewe mwenyewe. Wewe jaribu kutizama, wale ni kama paka na panya. Ni kwa sababu the way unavyompeleka Cindy.
Unajua nilikuwa sijaliwaza hilo. Sasa hivi wakati unazungumza ndipo nimeliwaza hilo. Nitajaribu kufix na kuangalia namna gani ya kuweza kulifanya mdogo wangu. Usiwe na shaka. Yaani mimi ninalala usiku unataka kuninyonga. Rashida, kama umenichoka kwa nini unaanza kunivizia? Eh? Kwa nini unanivizia? Nimekukosea kitu gani wewe mwanamke mpaka unataka kuniua? Namna ulivyonipiga kabali, ulitaka kunifanya nini? Ningekishiwa na pumzi, nini ambacho kingetokea? Ukishaniua unapata furaha gani? Eti Rashida, nimeshakuomba msamaha kiasi kwamba hadi nimechoka. Na kwa kweli huku tunakoelekea, mimi sitoweza kuishi na mtu ambaye simwamini. Ni nyonga usiku wa manane.
Maumivu ulionipitisha Peter ni makubwa. Joto la jua ulilonipitisha ni kubwa. Sijui hata nisemeje. Hivi Peter, ni mwanamke gani anapenda kuona namna ambavyo anavyofanyiwa na mume wake wa ndoa? Ni jinsi ambavyo unavyofanya.
Unakajali kale kasichana ambako kamekuja tu na kuharibu maisha yetu, na unaniacha mimi ambaye mwanamke wako wa ndoa wa siku zote, ambaye nimekuwa nikiteseka na wewe kila wakati. Unafikiri nafurahia hilo? Unafikiri nafurahia maumivu ulionipatia?
Kwa hiyo kisha ni huwa kwamba utakuwa umepata faraja ama umepata furaha ama umepata kitu gani? Rashida, mimi nakuelewa. Nakuelewa vizuri kabisa. Lakini tayari ule mwanamke ana mtoto wangu. Siwezi kuacha kitu ambacho nimekuwa nikikusubiria kwa wakati wote. Unajua namna gani ambavyo mimi na wewe tumehangaika kutafuta watoto, lakini tujafanikiwa. Na sijakupush kukuonyesha kwamba mimi sikutaki. Hapana. Bado ndio maana uko na mimi hapa, kwa sababu wewe ni mwanamke wangu. Lakini Irene ana mtoto wangu. Siwezi kumwacha tu hivyo.
Unafikiri ni rahisi kwangu Peter? Unafikiri ni rahisi? Ningekupa kiatu ambacho nimekivaa, ungeona ni kwa namna gani ambavyo kinanibana, jinsi ambavyo kingekubana. Ungekuwa katika nafasi yangu, ungeona kama ungeweza kuishi maisha kama unayoishi wewe. Naona kabisa mtu usiyejali, unafurahia na huyo Irene wako, unafurahia kumsubiria mtoto wako, na mimi niko tu hapo kama pambo.
Nani aliyesema hivyo kwamba wewe uko kama pambo? Hizo ni picha ulizojitengenezea katika kichwa chako. Lakini mimi sijasema kitu cha namna hiyo. Ndiyo maana niko nyumbani kwako. Kama ningekuwa sikuthamini, ningeenda kuishi na Irene. Unaniona katika nyumba ya Irene au niko katika nyumba ambayo tunakaa siku zote mimi na wewe?
Ndugu yangu, bora tu leo niseme ukweli. Unajua baba yako alikuwa ananiambia ni kama vile ana mifugo, ana mashamba, ana vitu mbalimbali. Lakini sasa nilipoenda kule nyumbani kwenu nilikuta ni tofauti na vile alivyokuwa ananiambia. Mohana, baba yako analewa. Yaani mpaka anapokuja hivi, mama yako akiongea naye ni hata kusikilizana wasikilizani. Nyumba yenu imekaa yani kiajabu kupita maelezo. Mohana, badala unafanya kazi umsaidie mama yako, unakula matanuzi.
Mwanzo ulitaka kuwa mamangu mdogo mwenyewe. Yaani ukatoka hapa unaenda eti babangu sijui kakwambia nini kakwambia nini. Kwani mimi nilipokuja hapa nilitangaza kwamba nimetoka kwenye familia tajiri? Nilimwambia mtu yote kwamba mimi ni tajiri, Mohana ana pesa, sijui nini. Ningekuwa na pesa ningekuja kufanya kazi ba. Hivi unafikiri kwamba simsaidii mamangu? Sikiliza nikwambie wewe Casablanca, mama mdogo mwenye kimbelembele, kibiriti ngoma wewe. Baba ambaye alikudanganya hapa na mzee mwenyewe hana chochote. Kabla hujaondoka hapa kwenda huko kumfuata baba, mimi nilikwambia kila kitu. Ukaniona mimi kama sanamu, ibilisi, naongea maneno yasiyoelezeka, wewe ukaenda.
Ni kweli nilienda, lakini nilienda kumfuata baba yako. Unajua baba yako aliniahidi kwamba atauza ng'ombe na kunipatia kiasi cha pesa. Nilijiona kama nimeshaomoka kimaisha. Nikajiona kwamba nitaweza kulipa kodi. Na sio kwamba nakusema kwamba kwetu ni pazuri, hapana. Lakini nasema namna ambavyo babako alivyokuwa amejikweza, niliona kama maisha yangu yote nimeshayapatia. Nilikuwa niko tayari kwa kila kitu kwa baba yako. Lakini nilipofika kule hali nilivyoikuta, kwa kweli anasikitisha. Yule mzee pombe itammaliza. Bora hata alivyokuwa huku mjini.
Sasa wewe, huyo babangu mwenyewe akulipia kodi na nini? Ng'ombe yupi? Ameshawahi kufuga yule, unamwona kama mfugaji? Babangu yule tapeli. Nilishakwambia kitambo. Babangu yule alimsababisha matatizo kakangu mpaka akafungwa. Mimi tu sijatakaga kuongea. Alafu unataka kusema kitu gani? Sikiliza nikwambie, kimbelembele ulikipeleka mwenyewe. Na kama ulijua kwamba umetoka kimaisha, endelea kutoka kimaisha. Ndugu yangu, ukionywa onyeka. Sio mtu anakuonya unaona kama vile anakuuzibia riziki. Sasa uliona ule uliopoteza si ungekula basi. Unakaa hapa unagwaya gwaya mpaka nikupe makombo.
Naelewa michezo yako yote ambayo unacheza na mama. Na naelewa ni kwa sababu gani mnacheza michezo ya namna hiyo. Lakini ngoja nikwambie mdogo wangu, hiyo michezo unayocheza ni hatari. Ni bora ungeenda kwa baba straight, ukamwambia baba mimi nataka 1 2 3 4 5. Ukaniomba hata mimi pia niweze kuongea na baba. Lakini sio kuvaa bandage ambao unamdanganya kila mtu kwamba unaumwa kumbe umwi. Rian, mimi ni daktari tena wa muda mrefu. Huwezi kunidanganya kitu chochote kile. Na mkiwa na mission yoyote, mimi najua. Wewe na mama mkiwa mnafanya kitu chochote, tambua mimi nafahamu.
Kwa hiyo kaka, unasema kwamba mimi siumwi? Yaani kaka Robert, angekuwa naumwa Cindy, ungetetemeka na kumsaidia. Lakini kwa sababu ni mimi Rian, kila mtu ananiona kama sina faida yoyote. Basi hakuna mtu ambaye ananijali. Watu wananiona kama vile naongopa. Kaka Robert, mtu ambaye asiyeumwa kweli anaweza kuvaa bandage kama ile? Mtu asiyeumwa ningeweza kuvaa bandage? Nakwambia kwamba shingo yangu ilishtuka.
Lakini kwa sasa hivi naendelea vizuri, lakini hilo wala hata ulioni.
Hivyo unaelewa shingo iliyoshtuka kweli? Unaelewa shingo ambayo haifanyi kazi? Ungeweza kuichezesha namna hiyo? Rian, mimi I know and I do understand. Lakini the thing is, kwa nini unamdanganya baba kwa namna hiyo? Why? Naelewa sasa hivi umemwona Cindy anaendesha gari ya dad. Now you want the same same thing. Kwa hiyo utatumia trick ili na wewe uweze kupata vile vitu Cindy alivyokuwa navyo. Lakini unasahau Cindy anaenda ofisini, wewe ni mzururaji, huna kazi maalum.
Kaka Robert, umeamua kweli kunitukana? Umeamua kunitusi? Yaani unaona hayo ndo matusi ya kunipatia? Sijapenda kabisa kaka Robert. Kama una kitu kingine chochote cha kuongea, naomba utoke. Kwa sababu nimeshaona nimempoteza kaka yangu, nimempoteza baba yangu, nimempoteza anti yangu. Niko peke yangu tu mimi na mama ndo ambaye ananielewa. Nyinyi wengine hamnielewi kwa chochote. Naomba utoke kaka, nisije nikaongea kitu ukaja ukakwazika.
Najaribu kukufumbua akili, lakini unaonekana kama huoni. Rian, mimi ni kaka yako tena wa damu, nakupenda kuliko kitu chochote. Utakapokuwa tayari kuweza kuzungumza na mimi, milango iko wazi, unaweza kuongea na mimi muda na wakati wowote.
Hivi Frenki, tokea mtoto wako ameumwa, sioni hata ukiweza kumweka karibu na wewe ukazungumza naye. Yaani umezungumza naye ile mara ya moja tu, lakini angekuwa ni huyu mtoto wako mgeni ambaye amekuja, ungetetemeka. Yaani nimejifunza kitu, umpende Rian hata kidogo, na sijui ni sababu gani ambayo inakufanya wewe usimpende Rian. Unabagua watoto. Hebu angalia huyu mtoto aliyekuja mgeni, ulivyompatia kila kitu. Rian amekaa hapa na wewe kuanzia amezaliwa, unampa nini zaidi ya masimango?
Unajua wewe ndiye ambaye unapandikiza chuki kwa mtoto. Yule mtoto ni mtoto wangu, nampenda kwa dhati kwa sababu ni binti yangu. Siwezi kutofautisha kati ya Rian na Cindy. The thing kwamba nimempatia huyu gari sijampa Rian haimaanishi kwamba nampenda Cindy zaidi ya Rian. Wale wote ni watoto wangu. Unajua tatizo lako ni nini, Sia? Wewe ni mdomo. Alafu pia nimesikia kwanza unamgombeza sana Cindy. Tafadhali, mimi na wewe tusije tukakosana. Sitaki mwanangu agombezwe. Amekosea, mwelekeze kama mama, sio kumrushia vijembe, sio mke mwenzako yule.
Unaona sasa, hilo hata alishangazi. Tumekaa hapa tunamzungumzia Rian, umeshamweka huyo Cindy katika mada. Frenki, badilika. Mimi ningekuwa namgombeza huyo mtoto wala singetoka na kuja hapa, angeenda moja kwa moja kwa mama yake, lakini kwa sababu mmeshazoea kubeba kila kitu na kumtupia Sia, nitakubali na huyo mtoto wala mimi sina muda naye. Ninachotetea ni maslahi ya binti yangu. Rian hawezi kukaa kwa unyonge hivyo.
Sia, usinipangie ni namna gani ya kuweza kuishi na mabinti zangu. Yawezekana wewe unambeba Rian kama yai, unaogopa kwamba lisipasuke, lakini as a dad naona tofauti ya hawa watoto, naona tofauti ya Robert, naona tofauti ya Cindy na pia na Rian. Inabidi umwambie Rian aweze kujitambua. Kumpa gari Rian ni kitu kidogo sana. Nitakapompatia hilo gari anaenda nalo wapi? Kwa marafiki zake wakanywe pombe. Guess what? Wamepata ajali. Nini kinachotokea? Hebu mfundishe binti yako namna ya kuwa mtu mzima.
Unaona, unataka kuniambia kwamba mimi nimemlea Rian vibaya? Sasa hivi natupiwa lawama. Huyo Robert ni nani aliyemlea kama sio mimi?
Mimi nadhani kama mwanaume nimeshaongea. Weka akili yako sawasawa na uweze kutatua hayo matatizo niliyokuambia.